Kabla ya ule mji kuzingirwa, tunaona Mungu alitoa ishara mbalimbali. Kuna kichaa alikuja akahubiri, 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 akahubiri watu ili washtuke nini kinaujia mji wa Yerusalemu. Lakini pia licha ya hapo, Mungu alitoa ishara juu ya nini? Juu ya hekalu, juu ya hekalu, lakini pia na juu angani. Tunaona magari ya vita na wapanda farasi wakiwa mchoro nini? Magari ya vita yalionekana juu angani, yalionekana juu angani, kuonyesha kwamba kulikuwa kuna jambo ambalo lilikuwa linakuja kutokea ambalo si la kawaida. Lakini licha ya hapo, makuhani wakiwa katika huduma zao walikuwa wanasikia kelele za ajabu, kelele zikisema ondokeni hapa, tutoke, tutoke, tutoke haraka. Lakini wao hawakuzielewa zile kelele, waliona ni mambo ya kawaida, mambo ya kawaida. Lakini tunaona kwamba kwa maonyo yote ambayo Mungu alikuwa amepeleka kwa taifa la Israeli juu ya kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu, na walivyozidi kushupaza shingo, Mungu aliondoa ulinzi wake. Mungu aliondoa ulinzi wake. Kwa Mungu alivyoondoa ulinzi wake, wana wa Israeli, watu wa Yuda walikuwa wako chini ya mamlaka ya Shetani. Sasa kwa Mungu kutoa ulinzi wake baada ya wana wa Israeli, baada ya taifa la Yuda kukataa maonyo ya Bwana, Bwana akaita kichaa, wakakataa. Bwana akaita ishara juu angani, hawaelewi. Bwana akafanya kila njia, wakawa hawaelewi. Hatimaye Mungu akatoa ulinzi. Tulifunza katika somo lililopita. Kama ulikuwa hujafuatilia sana au hujapitia, basi karibu ingia katika somo lililopita, somo lililopita. Kwa hiyo leo tunaangalia, hatutajikita sana katika kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu, tutajikita katika kuangamizwa au kuzingirwa kwa dunia hii ambayo tunaishi, namna gani dunia inavyokwenda kuzingirwa na huyu chukizo la uharibifu, chukizo la uharibifu. Tunaposoma kwenye ukurasa wa 18 haya ya pili, ukurasa wa 18 haya ya pili anasema 18 haya ya pili anasema kuna maneno, anasema Yesu aliwaeleza wanafunzi waliokuwa wakimsikiliza hukumu zilizowakabili Waisraeli walioasi na hususani hukumu ya adhabu iliyowakabili kwa kumkataa na kumsulubisha Masihi. Ishara zisizoweza kukosewa zingetangulia kilele cha kutisha. Saa ya kutisha ingekuja kwa ghafla na haraka. Na Mwokozi aliwaonya wafuasi wake, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Anasema wakati bendera za ibada za Warumi zitakaposimikwa katika uwanja mtakatifu ambao ulipanuka na kwenda kilomita kadhaa nje ya kuta za mji, ndipo wafuasi wa Kristo iliwapasa kukimbia kwa ajili ya usalama wao, kwa ajili ya usalama wao. Kwa ishara ya kwanza ilikuwa ni majeshi ya Kirumi kuzingira, kuweka kambi zao katika kuta au katika mipaka ya mji mtakatifu, mji mtakatifu. Na unabii huu ulitimia tunaposoma katika ukurasa wa 23 katika kitabu hiki cha Pambano Kuu, ukurasa wa 23 haya ile ya kwanza, nabii wa Mungu anasema majanga ya kutisha yaliukumba mji wa Yerusalemu wakati utekaji uliotekelezwa mara ya pili na Tito. Mji ulishambuliwa wakati wa Pasaka, wakati mamilioni ya Wayahudi walipokuwa wamekusanyika ndani ya kuta, ndani ya kuta. Kwa hiyo mara kwanza Warumi walikuja wakaweka kambi wakazingira. Wakristo wakakumbuka, Mungu akafanya yake, majeshi ya Kirumi yakatoka. Wakristo wakapata upenyo, wakakimbia, wakaenda sehemu salama. Wayahudi wasiokumbuka maneno ya Kristo, Wayahudi wasioongoka, Wayahudi ambao hawakuwa wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wao wakajisahau, hawakujua nini kinaujia ule mji. Kwa nini? Hawakutaka kujifunza habari za unabii. Wao wakabaki wanasherekea. Hatimaye Warumi wakaenda kujipanga. Waliporudi mwaka 70, wanarudi wakazingira ule mji, na walirudi kipindi ambapo taifa la Israeli, wana wa Israeli, hao waliokuwa wanajiita na wao wa Israeli wakawa wapo kwenye Pasaka, wamejaa mle ndani kibao wengi wamejaa mle ndani. Kwa majeshi ya Kirumi yakaja yakazingira tena nini ule mji, wakazingira ule mji. Sasa hapo ndio kukawa ndio mwisho wao. Na tukumbuke Mungu alikuwa ametoa ulinzi kwa wale watu, wakawa wamebaki wao kama wao, wakawa wamebaki wao kama wao, huku hawana mlinzi wa Mungu. Sasa tujifunze jambo fulani katika maisha ya huyu mtu anaitwa Ayubu. Tujifunze jambo fulani juu ya maisha ya mtu huyu anaitwa Ayubu. Unaposoma katika kitabu kile cha Ayubu, Ayubu sura ya kwanza fungu la kwanza kabisa, kuna jambo fulani inabidi tujifunze sisi wa Kristo, sisi ambao ni kondoo. Kondoo gani? Kondoo wa Yesu, tunaoishi katika kipindi hiki cha mwisho. Kuna jambo inatakiwa tujifunze katika kitabu hiki cha Ayubu. Maisha ya Ayubu yanatufundisha nini? Yaliyompata Ayubu yanatufundisha nini? Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza fungu la kwanza inasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Haya, na kuepukana na nini? Na uovu. Tunaenda katika sura ya pili fungu la 7, anasema, fungu la pili sura 7 anasema, basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Hata utosi wa nini? Wa kichwa. Sura kwanza tunaambiwa kwamba Ayubu alikuwa ni mkamilifu, ni kondoo wa nani? Wa Mungu, ni kondoo wa Yesu. Lakini sura ya pili tunaona Ayubu anapatwa na majipu yeye. Anapatwa na majipu yeye. Tusome kwanza ni sura ya kwanza hapa. Fungu lile fungu la 14 anasema, 1:14 anasema, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hawa ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Sasa maisha ya Ayubu yalikuwa ni makamilifu. Maisha ya Ayubu yalikuwa ni matakatifu. Anajiepusha na uovu. Ayubu shetani hakumfuata moja kwa moja, alizunguka, baadaye ndio akamfikia. Kwa hata haya yote yanayotokea duniani, maporomoko, nini, vita, nini, yote ni kwa ajili ya kumtafuta mcha Mungu ambaye ni wewe na mimi. Kwa haya yote ni kwa ajili yetu sisi. Kwa inatakiwa tutambue kwamba tunapoona njaa, vita, nini, yote ni kwa sababu shetani anatutafuta sisi. Akija moja kwa moja anaona tafeli. Kwa anazunguka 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 ili aweze kutupata. Lakini tunajifunza jambo fulani katika kuzingirwa kwa mji wa Yerusalemu. Tunajifunza jambo fulani. Kuzingirwa kwa mji wa Yerusalemu na maangamizo yake ni fundisho kwetu, ni fundisho kwetu. Unaposoma kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 27, hii aya ya kwanza anasema, unabii wa Mwokozi kuhusu kumwagwa kwa hukumu juu ya Yerusalemu una utimilizo mwingine ambao kwao ukiwa ule wa kutisha ulikuwa kivuli hafifu tu katika kile kilichoupata mji wa mteule.
Tunaweza kuona uharibifu wa ulimwengu ambao umekataa rehema ya Mungu na kuikanyaga sheria yake. Lakini pia ukurasa wa 10 na ukurasa wa 28 haya ya kwanza anasema, hebu watu wawe waangalifu wasije wakapuuza somo lililotolewa kwao katika maneno ya Kristo, kama alivyowaonya wanafunzi wake kuhusu uharibifu wa Yerusalemu, kwa kuwapa ishara ya maangamizi yaliyokuwa yanakaribia, ili waweze kukimbia na kuponya nafsi zao. Kadhalika ameuonya ulimwengu kuhusu siku ya uharibifu wa mwisho na amewapa ishara ya ukaribu wake, ili wale watakaopenda kuokoa nafsi zao waweze kukimbia hasira inayokuja, hasira inayokuja. Kwa hiyo tunaambiwa hata sisi tunaonywa kwamba namna mji wa Yerusalemu ulivyoangamizwa, ulivyozingirwa, inatakiwa tujifunze nini kilitendeka katika ule mji wa Yerusalemu, nini kilifanyika, kwa nini waliachwa na Mungu. Ni lazima tujifunze ili na sisi tusije tukaangamizwa na maangamizo yanayokuja. Kwa nini? Yesu alisema kwamba hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu. Kumbe chukizo huyu la uharibifu lilikuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza ilihusu mji wa Yerusalemu, kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu. Awamu ya pili inahusu maangamizo ya dunia. Maangamizo ya nini? Ya dunia. Kwa hiyo kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu ilikuwa ni mfano ili wale watakaopenda kuokoa maisha yao, kuokoa nafsi zao, wajifunze nini kilitokea katika mji wa Yerusalemu hata wengi wakaangamizwa, ili yeye ajifunze aje kuepuka yale yatakayotokea katika ulimwengu huu. Sasa chukizo la uharibifu ni nani na ni nini? Chukizo la uharibifu ni utawala wa Rumi, utawala wa Rumi. Unaposoma katika kitabu cha Pambano Kuu, hiki kitabu cha Pambano Kuu, jamani, tukisome. Kitabu hiki ni kizuri, tusome kitabu hiki. Kitabu hiki kina mambo mengi. Tusichukulie tu ovyo ovyo tu kitabu. Tusome hichi kitabu. Kama una hiki, soma. Hey. Mungu ametoa kila kitu humu. Ukurasa wa 18 maneno ya katikati hapa anasema, wakati bendera za ibada za sanamu za Warumi zitakaposimikwa katika uwanja mtakatifu ambao ulipanuka na kwenda kilomita kadhaa nje ya kuta za mji, ndipo wafuasi wa Kristo iliwapasa kukimbia kwa ajili ya usalama wao. Kwa hiyo chukizo la uharibifu awamu ya kwanza ni pale ambapo Wakristo wangeona majeshi ya Kirumi yakiwa yamesimika bendera za ibada za jua, bendera za ibada za jua zikiwa zimesimikwa katika mji mtakatifu, bendera za ibada za jua zikiwa zimesimikwa katika mji mtakatifu, ndipo Wakristo walipaswa kutambua kwamba huu ndio wakati wa mji wa Yerusalemu kuangamizwa. Sasa chukizo la uharibifu awamu ya pili ni utawala huu wa pembe ndogo, ni utawala wa pembe ndogo, kwa sababu utawala wa pembe ndogo ilichomoka au ilichomoza katika utawala huu wa Rumi, utawala wa Rumi, kwa sababu inaeleweka kabisa kwamba Rumi baada ya kushindwa kutawala dunia kwa namna ya kisiasa, ilitoa mamlaka, ilikabidhi mamlaka katika kiongozi wa nini, au iliachia mamlaka yake kwa kiongozi wao wa kidini